Unaposikiliza.
Mungu mwema, tunakushukuru kwa sababu umetufanya kuwa watendakazi wako. Umesema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Na sisi tumepata neema ya kuwa miongoni mwa watendakazi wako. Nyakati tunazoishi ni za mwisho, na tumeajiriwa katika shamba lako saa za jioni sana. Sisi ni wa mwisho kuruhusiwa kwenda katika shamba lako, na muda ubakio si mwingi. Na umesema imetupasa kuzifanya kazi zake maadamu ni mchana, maana wakati unakuja, usiku unakuja, asipoweza mtu kufanya kazi. Mpe basi kila mmoja wetu maarifa ambayo kwayo tutapata kujua jinsi itupasavyo kuingia na kutoka katika kukutendea kazi katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema kwa sababu umesema ombeni na nyinyi mtapewa, nasi tumeomba na tunajua tumepokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Ulisema katika neno lako jinsi Eli alivyokuwa anamfundisha mtoto Samueli nabii. Wakati ule alikuwa hajui bado kusikia sauti yako. Eli akamwambia, rudi pale ulipokuwa, na utakapoisikia sauti sema, sema, mtumishi wako anasikia. Na sisi nasi sasa tunasema, sema Bwana mavuno, watumishi wako tunasikia, katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana. Somo letu leo, kumpokonya kondoo kinywani mwa simba. Kumpokonya kondoo kinywani mwa simba. Kumpokonya kondoo kinywani mwa simba. Tutajifunza somo hili kwa kuligawa katika vipengele viwili. Kwanza, wajibu wa kumpokonya kondoo kinywani mwa simba. Wajibu wa kumpokonya kondoo kinywani mwa simba. Pili, yatupasayo kufahamu na kufanya. Yatupasayo kufahamu na kufanya. Kwanza, wajibu wa kumpokonya kondoo kinywani mwa simba. Kwetu watendakazi katika shamba la mavuno la Bwana, hatuna budi kufahamu kwamba tuna mengi ya kujifunza kwa watendakazi waliotutangulia, ikiwa tunahitaji sisi nasi kuwa miongoni mwa hao ambao Mungu atasema tunaupendeza moyo wake. Miongoni mwa watendakazi ambao tunaweza kujifunza kwao ni Daudi. Pamoja na doa kubwa ambalo lilijitokeza katika maisha ya Daudi pale alipofanya uzinzi na mkewe Uria. Lakini tangu mapema sana katika ujana wake alifanya mengi yaliyo mema, kiasi kwamba Biblia inasema Mungu alimwita kwamba ni mtendakazi ambaye aliupendeza sana moyo wa Mungu. Na kwa jinsi alivyopendeza moyo wa Mungu, katika uzao wake Daudi alizaliwa Mwokozi Yesu Kristo. Mwokozi wetu Yesu Kristo alizaliwa mji wa Daudi, Bethlehem. Bethlehem inaitwa mji wa Daudi. Na sio tu alizaliwa mji wa Daudi au nchi ya Daudi, lakini alizaliwa kutokana na uzao wa Daudi. Na tena alikuja kujulikana kama mwana wa Daudi. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Mwokozi wetu akazaliwa katika mji wa Daudi uitwao Bethlehem, na akatoka katika uzao wa Daudi akaitwa mwana wa Daudi. Kwa nini? Daudi aliupendeza sana moyo wa Mungu. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22 mpaka 23. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi. Katika uzao wake Mungu amewaletea sisi. Nasi kama watendakazi, kama wengi tujuavyo, huduma yetu ni ya kuokoa roho za watu. Na kama huduma yetu ni ya kuokoa roho za watu, hatuna budi kujifunza kwa Daudi. Yesu Kristo anaitwa mwana wa Daudi kwa jinsi ambavyo Daudi alivyokuwa na huduma ya kipekee ya kuokoa kondoo. Angalia Biblia yako sasa katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, samahani, Samueli wa kwanza sura ile ya 17, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 mpaka mstari wa 35. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 34 mpaka 35 tunasoma. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Kama watendakazi wa Bwana wa mavuno, hatuna budi kufahamu kwamba watu wale ambao hawajaokolewa wanaitwa kondoo waliopotea. Luka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Katika mistari hii tunajifunza kwamba wenye dhambi wanaitwa kondoo waliopotea. Wenye dhambi wanaweza wakawa waliwahi kuokolewa, wakawa wamerudi nyuma, au watajulikana pia kwamba ni kondoo waliopotea. Lakini wenye dhambi ambao vile vile hawajatubu dhambi zao, hawa nao bado katika mfano wa Yesu hapa, kwa jinsi alivyokuwa anazungumza na watoza ushuru ambao walikuwa ni wenye dhambi kabisa, hawajawahi kuokolewa kabla. Sasa kutokana na mfano huu tunajifunza vile vile watu ambao hawajaokoka kabisa, wenye dhambi, watafananishwa na kondoo waliopotea. Sasa Yesu Kristo anasema hapa Kondoo mmoja anapokuwa amepotea, ni kazi ya mwenye kondoo kumtafuta kondoo aliyepotea. Sisi nasi kama watendakazi ambao tunatenda kazi ya namna moja ama nyingine katika shamba la Bwana, jukumu letu kubwa ni kutafuta kondoo waliopotea. Hilo ndio jukumu la msingi tulilonalo kama watendakazi. Tunapokuwa tuna kwenda kuwahubiria wenye dhambi ili waokoke, tunatafuta kondoo waliopotea ili wapate kutubu. Tunapokuwa tunawatafuta waliorudi nyuma, tunatafuta kondoo waliopotea ili wapate kutubu. Jitihada zozote za mtendakazi anapokuwa anakwenda kufungua huduma mahali, anapokuwa anahubiri kwa njia ya redio, kwa njia ya vitabu au tract au njia nyingine yoyote, anakuwa anatafuta kondoo waliopotea. Na sasa hii ndio huduma yetu wote. Yesu Kristo alipokuwepo duniani alikuja na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alikuja na kutafuta kile kilichopotea. Alikuja akakitafuta na akakiokoa hatimaye. Hatimaye alipokuwa anaondoka akasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Kumbe sisi nasi baada ya Yesu kuondoka kama watendakazi wake, tumepewa huduma ya kutafuta na kuokoa kondoo waliopotea. Sasa tunatafutaje na kuwaokoa hawa kondoo? Hatuna budi kujifunza kwa Daudi na kufahamu kwamba wajibu huu tuliopewa, kwa maneno mengine, tumepewa wajibu wa kumpokonya kondoo kinywani mwa simba kama alivyofanya Daudi. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, lakini rukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Huduma tuliyopewa vivyo hivyo ni kama ya Daudi. Tukitaka kumpendeza Mungu kama watenda kazi, hatuna budi kutenda kazi kama Daudi alivyotenda, kwa jinsi ile ile alivyokuwa anafanya wajibu wake katika kuhakikisha anawapokonya kondoo katika vinywa vya simba. Sasa tunafanyaje jambo hilo nyakati hizi tulizo nazo? Hilo linatuleta katika kutafakari sasa kipengele cha pili cha somo letu, yatupasayo kufahamu na kufanya. Ni muhimu kwanza kufahamu kwamba kondoo hawa waliopotea wenye dhambi Wamo vinywani mwa simba, bado hawajamezwa, lakini wamekamatwa tayari, wako katika vinywa, wanaandaliwa kumezwa. Ni juu yetu kuwaokoa. Na simba huyu ni nani? Simba huyu ni Ibilisi ambaye anatajwa kwamba ni kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kummeza. Shetani anatajwa katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 8 kwamba ni kama simba angurumaye akizunguka zunguka na kutafuta mtu wa kummeza. Kwa hiyo kondoo hawa waliopotea ni muhimu kufahamu kwamba wako vinywani mwa simba, na tunapokwenda kushuhudia, tunapokwenda kufundisha watu ili waifahamu kweli, ili mafundisho yetu yawabadilishe maisha yao. Tunapokwenda kuhubiri katika mikutano ya Injili, tunapokuwa tunaandaa kampeni zozote zile za kuwaleta watu kwa Yesu, hatuna budi kufahamu wale tunawatafuta wako vinywani mwa nini? Wako vinywani mwa simba. Wako vinywani mwa simba, simba angurumaye. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kwanza kuwa kama Daudi, kuwa kama Daudi ambaye alijua kwamba atakapokuwa anamwendea simba haitakuwa tu ni rahisi kwamba atampokonya kondoo katika kinywa chake, lakini kutakuwa na mapambano. Kutakuwa na mapambano. Haitakuwa rahisi kuwaleta watu kwa Yesu. Kuwaleta watu hawa haitakuwa rahisi kuwaokoa na kuwatoa katika vinywa vya simba. Hatuna budi kufahamu kwamba simba ataturukia. Angalia pale pale tulipokuwa Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 mpaka 35. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Na akinirukia, tuseme wote, na akinirukia. Unaweza kuona maneno haya yanaonyesha kwamba kulikuwa na mapambano. Simba yule hakukubali kirahisi kumwachilia kondoo katika kinywa. Yalitokea mapambano. Wakati mwingine simba yule alimrukia yule aliyetaka kumpokonya kondoo katika kinywa chake. Yalitokea mapambano ya dhahiri. Lakini Daudi alikubali kabisa kukabiliana na simba. Alijitoa mhanga, akasema liwalo na liwe, nitamfuata simba huyu na kumpokonya kondoo katika kinywa chake. Na simba akamrukia.
Alipomrukia akampiga, akamshika ndevu zake akampiga. Mahali hapa tunajifunza kwamba tunapokuwa tunatenda kazi ya Bwana hatuna budi kutarajia mapambano. Hatupaswi kufikiri itakuwa rahisi tu, lakini tunapaswa kufahamu kwamba ni mapambano. Tunakwenda katika mapambano, na kwa sababu hiyo sasa hatuna budi kukesha katika kujiandaa kukabiliana na simba hao. Tuliposoma pale, tutarudia tena katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 8. Mwana kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mwana kiasi na kukesha. Kukesha kunakozungumzwa hapa ni kuomba. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja. Alikuwa anazungumzia hamkuweza kuomba pamoja nami hata kwa saa moja. Muwe na kiasi katika mambo mengine. Wakati mwingine tunachukuliwa katika mambo mengine kwa muda mrefu sana. Mazungumzo yanatuchukua muda mrefu. Tuwe na kiasi katika mazungumzo yetu. Wakati mwingine shughuli za dunia hii zinatuchukua sana sana na kutufanya tusiwe na nafasi ya maombi. Tuwe na kiasi katika shughuli za dunia na tukutenga muda wa maombi. Mambo kadha wa kadha yanatuchukulia muda mrefu sana. Tuwe na kiasi, tuombe. Maombi haya ni silaha ambazo zitatusaidia kupambana na Ibilisi hata tuweze kumpokonya kondoo katika kinywa. Ikiwa tutatupilia mbali maombi, halafu tutaenda kushuhudia, tutakwenda kuwarejeza kondoo waliopotea, watu waliokuwa wameokolewa wakarudi nyuma. Ikiwa tutatupilia mbali maombi, halafu tutakwenda kuhubiri Injili bila maombi yeyote yanaambatana na sisi. Ikiwa tutatupilia mbali maombi, halafu tutakwenda mahali na kupiga kelele na kusema shetani na majeshi yake yote hawana lolote kwangu, wachawi wote ambao wanaonea watu katika kijiji hiki hawana uwezo wote kwangu. Ni kweli una Yesu ndani mwako, lakini umeomba? Muwe na kiasi na kukesha mnapokwenda kumkabili simba aungurumaye ambaye anazunguka zunguka huko na kule na kutafuta mtu wa kummeza. Muwe na kiasi na kukesha kabla ya kumwendea simba. Lazima tujiandae. Hapa vita vya Daudi vilikuwa vya kimwili, lakini leo vita vyetu si juu ya damu na nyama. Vita, silaha zetu si za kimwili, bali zina uwezo wa kuangusha ngome. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Na silaha zetu ambazo si za mwili, ambazo zina uwezo wa kuangusha ngome, ni silaha gani? Ni silaha gani? Ni maombi. Hatuna budi kuwa kiasi na kuomba, tukijua kwamba yule simba tunayemwendea huturukia. Tunapokwenda ni mapambano, na simba hakubali tu kirahisi kumwachia kondoo aliye katika kinywa chake, hutamani kuturukia na kuturarua. Na maombi yatatukinga kudhurika. Maombi yatatupa kumpokonya yule kondoo katika kinywa cha simba.
Maombi yatatufanya kufanikiwa na kumtoa kondoo katika kinywa cha simba. Na tusiende tu kwa sababu tuna tract mkononi, tusiende tu kwa sababu tuna ufahamu mkubwa wa neno la Mungu, tunajua kushuhudia, tuna maarifa mengi. La hasha, maarifa peke yake ya kushuhudia hayatoshi, maarifa peke yake ya kuhubiri hayatoshi, pamoja na uzuri wake. Uwezo tu wa kufundisha hautoshi, lakini lazima tuombe, lazima tuwe na kiasi na kuomba. Daudi akamshika ndevu, akampiga. Ilikuwa ni vita vya kimwili, lakini leo tunapambana na simba ambaye hatumpiga kwa ngumi, piga kwa silaha za kimwili, lakini tutampiga kwa silaha ya kiroho, maombi. Na kwa sababu hiyo tutajiandaa vya kutosha wakati tutajiandaa vya kutosha katika maombi kabla ya kwenda kushuhudia, kabla ya kwenda kuhubiri, kabla ya kwenda kufundisha. Maisha ya watu yatakuwa hayabadiliki na mahubiri yao, watu yatakuwa hayabadiliki kwa sababu kuomba. Ikiwa ni wachungaji, hatuna budi kuweka mkazo wa kipekee katika kanisa ili kuhakikisha kwamba washirika wanafahamu umuhimu wa maombi, ili tusaidiane pamoja nao katika maombi, tukijua mkutano wote wa Injili, ibada yote yale ambayo yatakuwa na mahubiri ya kuwaleta watu kwa Yesu, ikiwa ni wakati wa matendo ya ajabu au ibada nyingine yote, mafundisho yote yatakayokuwa na lengo kubadilisha maisha ya watu, sasa ni mapambano, ni kuwatoa kondoo katika vinywa vya simba, ni kujaribu kumpokonya kondoo kutoka katika kinywa cha simba. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kuomba. Na vile vile hatuna budi kufahamu kwamba tunapaswa kuwa majasiri. Daudi alikuwa jasiri, alijua kabisa anakwenda kukabiliana na simba, lakini moyo wake ulilenga kumpendeza Bwana. Mungu anapendezwa na mtu jasiri ambaye atamkabili simba kiume. Huyu ndiye ambaye atasema huyu ni mtu anayependeza moyo wangu, ambaye hatamhofia simba, hatamhofia ibilisi, lakini atamwendea kwa ujasiri. Hatuna budi kujua wajibu wetu wa kuwafuata watu hawa. Yesu Kristo alitoka mbinguni akaja na kutafuta kile kilichopotea. Daudi yeye naye alikuwa anakwenda katika msitu wa simba kwenda kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na sisi nasi tutatoka katika mazingira ya furaha, tutatoka katika mazingira tu ya kukaa katika kanisa na kufurahia tu kuwepo kanisani na kutamani wale watu waje wenyewe, lakini tutatoka na kuwafuata kule waliko, na kuwafuata kule waliko katika vinywa vya simba. Tutatoka na kuwafuata masokoni, tutatoka na kuwafuata katika vituo vya mabasi, tutatoka na kuwafuata katika mitaa, tutatoka na kuwafuata vijijini, tutatoka na kuwafuata katika majumba yao. Tutatoka. Yesu Kristo alikuja. Na hata Daudi tumeona hapa kwamba alifanya nini? Alimwendea yule simba, alimwendea. Mimi hutoka nikamfuata, anasema Daudi, mimi hutoka nikamfuata. Hatuna budi kutoka. Ndio maana Yesu akasema enendeni ulimwenguni mote. Lazima tutoke. Lakini wako watu wengine ambao watakuwa wanafurahia tu kukaa kanisani na kuimba pambio, Kufurahia tu kukaa katika ibada na kujibariki. Hawataki kutoka. Daudi alitoka akamfuata simba, alitoka akawafuata kondoo waliopotea, na Yesu alitoka mbinguni akaja. Na sisi nasi kama tunataka kumpendeza Mungu, hatuna budi kufurahia kutoka na kuchukia kukaa tu bila kuwaendea wenye dhambi. Hatuna budi kufurahia kutoka, na sio tu kutoka, lakini tutatoka kwa ujasiri kwenda kukabiliana na simba. Daudi hakuwa mwoga, ndio maana aliweza kukabiliana hata na Goliath. Hakuwa mwoga. Mungu hakutupa roho ya woga, lakini roho ya woga inatoka kwa nani? Kwa shetani. Tunapokuwa tunapanga kwenda kushuhudia, tunapokuwa tunapanga kwenda kuhubiri, shetani huunguruma kama simba ngurumaye, huunguruma na kutujaza woga, kutujaza hofu. Na ndio maana utamsikia mtu anasema kwamba oh, unajua mimi nataka kwenda kushuhudia, unajua mimi nataka kwenda kuhubiri, lakini kila nikipanga tu kwenda kuhubiri, nikipanga tu kwenda kushuhudia, yani nashindwa hata pa kuanzia. Naweza kwenda mpaka kituoni, lakini nikiangalia watu naogopa kushuhudia, naogopa kuanza, naona aibu, nashindwa jinsi ya kuanza, nashindwa jinsi ya kuanza, naogopa, najaa woga, najaa hofu. Ile hofu inamzuia mtu kushuhudia inatoka kwa nani? Inatoka kwa shetani anayeunguruma, inatoka kwa simba anayeunguruma kutaka kutuzuia tunapokuwa tunataka kutoka na tunapokuwa tumetoka na kwenda kumkabili simba angurumaye, tayari ataanza kunguruma, kutuletea vitisho, kutuletea hofu, kutuletea mashaka, kutuletea uoga, kutuletea wasiwasi kwamba tusiweze kukabiliana na majukumu tuliyopewa ya kuwaokoa hawa kondoo waliopotea. Tukianza kuona tumejaa woga, tumejaa wasiwasi, tumejaa mashaka, tunashindwa kutoka kwenda kuhubiri. Tunajua kabisa nguruma za Ibilisi ndizo zinazofanya kazi ya kutuogopesha. Daudi hakuwa mwoga, hakukubali woga umfunike. Alijua haendi peke yake, alikwenda kwa imani. Alijua haendi peke yake. Pale alipokabiliana na simba, pale alipokabiliana na Goliath, alijua hayuko peke yake. Alikwenda kwa imani, akijua hayuko mwenyewe, na kama hayuko mwenyewe, kwa nini amwogope simba? Akasema katika Samueli wa kwanza 17 mstari ule, sasa tusome tangu mstari wa 31 mpaka mstari wa 37. Na maneno hayo aliyosema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Haleluya. Daudi alijaa imani, hakuruhusu woga, hakuruhusu hofu vimtawale. Wakati wote alikwenda kwa jina la Bwana. Na hata alipokuwa anamkabili Goliath, ilikuwaje? Mstari wa 41 mpaka mstari wa 47. Samueli wa kwanza 17, 41 mpaka 47. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena na sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Tunapokuwa tunakwenda kukabiliana na adui yetu, hatuna budi kujua ni kama Daudi tunavyokwenda kukabiliana na Goliath. Na kutakuwa na vitisho, kutakuwa na mambo mengi ambayo yanatufanya kuona kitu hiki hakiwezekani. Tutaliona Goliath kubwa refu. Watu hawa hawawezi kuokoka, watu hawa hawawezi kutusikiliza, watu hawa hatuwezi kuwaleta kwa Yesu. Itakuwa ni vigumu kabisa kuwafanya watu hawa kuja kwa Yesu. Itakuwa ni vigumu watu hawa kubadilisha maisha yao. Tutaona limesimama Goliath refu mbele yetu na litatutisha ili tusiweze hata kulikabili. Mahali hapa ni pazito, katika mji huu si rahisi kuwaleta kwa Yesu. Kutakuwa na vitisho vya namna fulani. Umekuja hapa kuhubiri, umekuja hapa kuhubiri. Oh, upafahamu hapa. Mahali hapa ni pagumu sana. Mahali hapa wamekuja watu wengi wakapashindwa. Mahali hapa ni pazito. Wewe umekuja na mimi umekuja kirahisi rahisi tu, na unaweza kuwaleta watu kwa Yesu. Huwezi kumpata mtu huyu. Mtu ni mzito. Huyu mtu ni hataki hata kusikiliza. Umemletea tract huyu, unafikiria hata ataisoma. Unapoteza muda wako, afadhali watafute wengine dhaifu dhaifu. Na tutakuwa tunazunguka zunguka kama watu wengine wamejaa uoga na hofu, wanaogopa kuwakabili watu fulani fulani kwa kuwashuhudia, wanachagua dhaifu dhaifu. Atakuwa anaangalia angalia stendi, nani nimshuhudie? Akimwangalia huyo msichana ambaye amevaa vitu vya ajabu ajabu vya kidunia, anaonyesha ukahaba, anaona huyo nikimwingia atanitukana. Anaenda kumwangalia msichana mmoja mchafu mchafu ambaye anauza ice cream. Anaona, nafikiri huyo ndio nitampata nimlete kwa Yesu. Mwendee Goliath. Mwendee Goliath. Na unapokuwa unataka kumkabili Goliath, huyu ambaye anaonekana yuko mbali sana, yuko mbali sana, anaonekana ni vigumu kabisa kuokolewa, kutakuwa na namna fulani ya vitisho. Wanataka kumshuhudia huyu, wanataka kumhubiri huyu, unafikiri utamleta mtu kwa Yesu? Haiwezekani. Daudi akasema inawezekana. Daudi akasema inawezekana. Daudi akasema inawezekana. Akasema ninakujia kwa jina la nani? Wewe unanitisha, unanitisha nini? Wewe unanibabaisha, unanibabaisha nini? Na tunapokuwa tunakwenda kuhubiri, kutakuwa na mambo mengi sana yanatufanya kupata vitisho. Tukitaka kuondoka tayari kuna kitu kinatuambia unataka kwenda wapi? Unataka kwenda kuhubiri, kumejaa vitisho. Tumefika stendi, tunataka kushuhudia, tayari kumejaa vitisho. Kuna vitu mbalimbali, mawazo mbalimbali yanatuletea uoga kwamba tusianze kuzungumza. Tujue ni Goliath anazungumza na sisi katika ulimwengu wa roho. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. O, siwaendee makahaba kwa jina la Bwana wa majeshi. Siwaendee walevi kwa jina la Bwana wa majeshi. Tuwaendee watu walioshindikana kuokolewa kwa jina la Bwana majeshi. Tuwaendee Waislamu waliobobea mjahidina kwa jina la Bwana majeshi. Tuwaendee watu ambao wako mbali na wokovu kwa jina la Bwana majeshi. Tusiogope, tusibabaishwe na yale yanayotuzunguka, tusibabaishwe na sura zao, tusibabaishwe na jinsi walivyo, lakini tujue hatuendi wenyewe, tunakwenda na Bwana aliyetutuma katika jina la Yesu. Tusijiangalie kwamba sisi ni wadogo kiasi gani, tusiangalie kwamba sisi hatuna chochote kiasi gani, tusiangalie wala tusiangalie sura zao. Daudi hakuangalia sura zao. Tunapokuwa tunaangalia sura zao, tunapokuwa tunaangalia jinsi walivyo, jambo hilo hutuletea hofu na adui tunampa nafasi. Lakini Daudi akasema, nitakujia wewe kwa jina la Bwana. Na akasemaje? Ninakujia wewe kwa jina la Bwana majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi wa Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Daudi maneno yake yote yalikuwa yamejaa imani, yamejaa imani, anajua anakwenda kushinda. Sisi nasi tunapokuwa tunatoka kwenda kushuhudia, tunatoka tunakwenda kuhubiri, tunatoka tunakwenda kuvua roho za watu, lazima tutoke kwa imani, kwa tujue tunakwenda kushinda. Tangu tunapokuwa nyumbani tunainuka, tumefanya maombi ya kutosha, tumefanya maombi ya kutosha. Oh, tukitoka nje tunasema ninakujia kwa jina la Bwana. Simba wewe ambaye umemshika kondoo katika kinywa chako, ninakujia kwa jina la Bwana. Na hata tunawaambia wale ndugu tulio nao, ninakwenda kushuhudia. Tumeambiwa kuleta watu wawili kwa kila mmoja alete watu wawili kwa mwezi. Leo ninakwenda kuleta watu 6 kwa Bwana Yesu. Na tutatoka na kujua sisi vita ni vya Bwana. Shika mkono jirani yako, mwambie unapokwenda kuhubiri, fahamu vita si vyako, vita ni vya Bwana. Mgeukie mwingine tena, mwambie vivyo hivyo, unapokwenda kuhubiri, fahamu vita si vyako, bali ni vya Bwana. Na baada ya maombi nitajua tayari nimekuwa na kiasi na kukesha. Ninasema simba, ninakujia, ninakupokonya kondoo leo, ninakupokonya kondoo leo, na kwa dhahiri nitarudi na kondoo katika jina la Yesu, kwa sababu vita si vyangu. Ninajua kabisa simba, ninakujia leo, ninakushika ndevu na ninakupiga. Ninakushika ndevu zako leo na ninakupigilia mbali na nitakunyang'anya kondoo kinywani mwako katika jina la Yesu. Na Daudi akasema, oh, Goliath ananibabaisha nini? Bwana aliyeniokoa na simba na makucha yake, Bwana aliyeniokoa na mambo ya simba na dubu, ataniokoa na Mfilisti huyu. Daudi alikwenda kwa imani. Wakati wote alijijua sio yeye. Hata pale alipokuwa anavishwa mavazi ya ajabu ajabu, akasema mavazi ya weka pembeni, lakini namwendea Goliath kwa jina la Bwana. Na sisi tukimwendea kwa jina la Bwana tutaona matokeo ya kushangaza katika jina la Yesu. Na tutaenda kwa imani, tutatupilia mbali woga na tutajua sio sisi, lakini tunakwenda pamoja na Bwana Yesu. Alisema, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mwishoni akamalizia akasema, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Wakati wote tunapotoka tujue hatutoki wenyewe, lakini tunakwenda na Yesu aliyesema yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Tena tunakwenda na Roho Mtakatifu msaidizi wetu. Na tunababaika nini basi? Unakwenda na Roho Mtakatifu msaidizi wako. Tena unakwenda na Yesu ambaye amesema yuko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Mwendee simba katika jina la Yesu. Na Daudi alipokuwa anamkabili simba, simba akamrukia. Hilo tena halina budi kutufundisha kwamba tunapofanya huduma ya kutoa pepo, kuwaombea watu wenye magonjwa na matatizo mbalimbali, vivyo hivyo tujue tunawapokonya katika vinywa vya simba. Huduma zozote za kuwaombea watu tujue tunawapokonya katika vinywa vya simba. Usifikiri shetani atafurahia tu, usifikiri shetani anafurahia tu, maana yeye ndio anawafanya watu hao kuugua, yeye ndio anawafanya watu hao walemewa na pepo, yeye ndio anawafanya wawe katika hali nzito ya namna hiyo, na anataka awameze kabisa katika magonjwa yao, anataka awameze katika mateso yao. Na tunapokuwa tunaziendea huduma hizi, tusifurahie tu kwenda kutoa pepo, kutoa pepo, kutoa pepo namna hii, kuwaombea tu watu wagonjwa bila kuwa na kiasi na kukesha. Kabla ya huduma tutakuwa na kiasi na kukesha. Baada ya huduma namna hiyo tutakuwa na kiasi na kukesha. Tutapokuwa tunakwenda kumfuatilia mtu ambaye alikuwa amebobea katika dhambi, alikuwa ni mshirikina, alikuwa ni mganga wa kienyeji, alikuwa ni kahaba mkubwa, tujue huyo alikuwa agenti mkubwa sana wa Ibilisi, na kwa sababu hiyo shetani hatafurahia tu kumwachia huyo, lazima ataturukia. Na ndio maana tunaweza tukatoka katika huduma nzuri, tumekwenda kule, tumepata baraka za Bwana kwa namna ya ajabu sana, lakini baada ya hapo tukaanza kuona hali nzito katika mwili wetu. Kila baada ya huduma lazima tujue kuna mashambulizi. Tumetoka tumepata ushindi mkubwa, tunaweza kuona mashambulizi makubwa. Lazima tukabiliane na hayo, lazima tujue hayo hayana budi kuja. Baada ya huduma yote ya kuombea wagonjwa, baada ya huduma ya mahubiri yamefanikiwa, Baada ya kutoka huko na kupata matokeo mazuri katika ufuatiliaji wetu, lazima tujue hayo yatatokea. Simba anataka kuturukia kuona, je, hakuna uwezekano wa kuturarua sisi pamoja na kondoo tulionao na kuwarudisha na kuwameza? Lazima tukabiliane na simba na kumwambia unataka usitake, lazima kondoo hawa niwe nao. Amen. Na tutatoka kwa imani, tutajua ataturukia, na kwa sababu hiyo tuna silaha ya maombi, tutakabiliana naye. O, uwe kama Daudi. Ukiwa kama Daudi, Mungu atasema nimepata mtu Dar es Salaam ambaye anaupendeza moyo wangu. Ukiwa kama Daudi atasema nimepata mtu Dodoma, nimepata mtu Arusha, nimepata mtu Songea, nimepata mtu Kigoma, nimepata mtu Bukoba anayeupendeza moyo wangu. Je, mwanamke, mwanamume, Mungu anaweza kusema kwako leo kwamba wewe ni mtu unaupendeza moyo wake kwa jinsi ambavyo unawaendea simba hawa kwa ujasiri na kuwapokonya kondoo katika vinywa? Oh, kama sivyo, simama mbele za Bwana, mwambie Bwana akupe neema ya kuwa kama Daudi na kuzidi, ili wapokonye kondoo wengi zaidi katika vinywa vya simba. Simba akinguruma, simba akileta mikiki mikiki, hata hapo nitamshika ndevu, nitampiga kwa jina la Bwana na kumpokonya kondoo. Usiwe na woga, uwe jasiri. Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya kiasi na upendo. Hatuna budi kuwapenda hao, na kwa sababu ya upendo huo tuwe tayari kwa lolote lile kukabiliana na simba. Oh, weka mikono yako juu. Je, uko kama Daudi? Mwambie Bwana akupe ujasiri, akupe imani ya Daudi na kuzidi. Uwe kweli mwana wa Daudi kama alivyokuwa Yesu. Paza sauti yako. Mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, nimeutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.